Nachukua Biblia nasoma na kariri vifungu, naingia di Google naangalia wachungaji wenzangu waliopita wanafanya vitu gani, naongeza na vya kwangu, ndio maana nakuwa bora zaidi. Sijui unanielewa. Aya, natakiwa nicheze kama mkatili, niwe vipi, niwe hivi. Ah, okay, kumbe natakiwa niwe hivi. It's okay. Basi limeisha hilo, niachie mimi. Sijui unanielewa. Kazi yako ni kunipa script tu, vitendo niachie mimi mwenyewe, nitajua nafanya nini.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumekuona pia bado upo na Baba Joan unaendelea kulisongesha gurudumu. Nimeona kwenye movie nyingine inaitwa Mlembo Nyoka. Umecheza kama rafiki yake, si ndio?
Yeah.
Rafiki yake na Baba Joan ambaye unampeleka hadi kwa mganga nini na nini. Ilikuwaje kwaje? Ukaribu wenu wewe na Baba Joan upo vipi?
Baba Joan ni mshikaji wangu, ni mshikaji wangu sana. Tumetokea tu kushibana from nowhere. Hatuna muda mrefu sana kwamba tumejuana, lakini tumetokea tu kuelewana. Anapenda ninachokifanya na mimi na muappreciate anachokifanya kwa sababu ni role model wetu pia kwenye masuala ya YouTube. Ukiangalia yeye ni mkongwe kwenye YouTube, lakini pia ana watu wengi, ana namba kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo tunajifunza vingi kupitia yeye. Yeah, kwa hiyo kama ametokea kunikubali mimi ni kitu ambacho pia najivunia kwa sababu mtu kama legend kama yule kwenye masuala haya ya YouTube anapotokea kukubali ni kitu pia cha kujivunia. Yeah.
Okay, sawa. Tuizungumzie kidogo Mlembo Nyoka.
Mrembo Nyoka ni tamthilia ambayo ilikuwa inamhusu Mrembo Nyoka. Main character ni yeye mwenyewe Baba Joan, na mimi nimecheza kama rafiki yake. Kwa hiyo kwenye story ni rafiki, lakini nje ya story pia ni marafiki. By the way ni series ambayo haikuwa ndefu. Alipanga tu nani tu kidogo then aifunge, na nafikiri ameshaifunga, ameanza kazi nyingine. Anaweza kaanza kuachia kesho au kesho kutwa.
Okay.
Yeah.
Kwa nini amefunga mapema?
Hakutaka iende, yani hakutaka sasa hivi aiachie, alitaka tu aistue kidogo angalie upepo wake jinsi ilivyo, then sasa mwakani ndipo atakapoirudisha zaidi. Yeah.
Okay. Sawa. Ni series ipi ambayo wewe kwako umeiua ambao umecheza na Baba Joan, kwa sababu umecheza series tofauti tofauti?
Ambazo nimeua ni Baba Yangu Kipofu. Yeah.
Watu mtaani walipokea vipi?
Baba Yangu Kipofu ni series ambayo wameipokea sana kwa sababu ukijaribu kuangalia hata ninapotembea mtaani mashabiki ambao wananiita jina langu, unakuta mashabiki wale ambao nimewapata kupitia House Girl, lakini pia wameitazama Baba Yangu Kipofu. Kwa hiyo naambia da, umeua sana, afu huku unacheza pia mchungaji, na najua kabisa huyu yes, huyu ni anafuatilia Baba Yangu Kipofu. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia pia kwa sababu ni kazi nzuri, kazi kubwa, zimeenda viral zote. Yeah.
Sawa, umefanya kazi na watu tofauti tofauti. Ni msanii yupi ambao unapenda sana kufanya nao kazi au wengine ambao hujafanya nao kazi, kwamba huyu hapa natamani pia nifanye nao kazi kwa sababu tayari nishafanya kazi na Baba Joan, tofauti na huko Connection ambao umefanya kazi na watu tofauti tofauti?
Unamaanisha soko gani sasa? Maana kuna masoko
Ile ile la kuigiza.
yaani nachomaanisha kuna soko la kwenye TV.
Okay.
Kwa mfano hapo tunazungumza Connection, sijui Mawio
Kwenye kuigiza huko upande wa YouTube.
ndio YouTube. Okay.
Wapo wengi.
Sidhani kama wako wengi sana, lakini mtu ambaye natamani kufanya naye kwenye upande huu wa YouTube ni mtu mmoja anaitwa Douglas fulani, anaitwa KP.
Okay.
Yeah, KP na Bonsena Got Talent.
P.
Yeah. Natamani pia kufanya nao. So kwa maana ukiangalia Bonsena ni mtu ambaye nipo naye close, japo hatujawahi kufanya kazi, ila ni mtu ambaye nipo naye karibu. Kwa hiyo naamini ipo siku pia tutafanya kazi kwa pamoja. Yeah. KP kuna siku alinitafuta, aliniuliza uko wapi, nikamwelekeza nilipo. Alitaka kuja ila akapata changamoto. Sikujua ananitafuta kwa sababu gani, lakini naamini kabisa itakuwa ni kazi. Kwa hiyo kama ni kazi pia basi asisite, tufanye kazi kwa sababu tupo kwa ajili ya kazi.
Umemtaja kwa sababu alikutafuta au ulikuwa unaziona kazi zake ndio ulikuwa unatamani na wewe kufanya nayo kazi?
Kazi zake nazifuatilia na ukiachana na kuzifuatilia pia kama aliona kwamba nafaa kunitafuta, manake ni kitu ambacho pia nasema mimi napenda mtu mmoja ambaye kama ameniona na mimi nitamuona, ila kama hajaniona basi ngoja tuendelee kutoonana.
Yeah.
Uliwahi mtafuta mtu msanii ufanye nayo kazi akakuvimbia kutokana labda na hujafanya kazi na watu wengi labda wakubwa wakubwa kwa upande wa YouTube?
Sio tu kwa upande wa YouTube. Mimi wakati safari yangu ya kujitafuta nishamtafuta kaka yetu Madebe Lidai, nishamtafutaga Uncle Zumu miaka hiyo. Kaambia bro, tena natumiaga wigo kwamba bwana wa nyumbani wa kukaya sisi, wote watoto wa kusini, sio unaelewa. Tupeane support tuinuane, lakini mwisho wa siku yani response ile inakuwa ndogo. Mwisho wa siku unaona kabisa hapa siwezi kupata msaada kupitia hawa mabrother. Kwa hiyo nijitafute kivingine ninavyoweza mimi. Yeah. Yeah.
Kwa sasa hivi vipi, hajawahi kutafuta baada ya kuona kwamba sasa hivi kazi kubwa unayofanya na pia umeshaonekana connection?
Kwa sababu unajua iko hivi, maisha haya binadamu ameumbwa na ubongo. Na kama binadamu ameumbwa na ubongo, ina maana kwamba kama mimi nimewahi kumfanyia ubaya labda Kai au Tasha, sio kwamba ule ubaya kwamba watausahau, wataukumbuka. Kwa hiyo hata baada ya miaka mitatu minne nikija kuwatafuta, watakuwa wanaukumbuka kwamba huyu aliwahi kunifanyia kitu fulani. Kwa hiyo hata mimi pia nitakuwa labda najistukia, huyu jamaa nilimfanyia hiki, nikimcheki sasa hivi ata respond vipi? Sijui unanielewa. Kwa hiyo sio kama hawakumbuki. Wanakumbuka, kwa sababu mimi nikitakaga support kwa mtu simchekigi mara moja. Takusumbua sana. Kwa hiyo kama utanikatalia hautakuwa umenisahau. Yaani utaamua kwamba nimkatalie, ila sio kwamba utakuwa umenisahau. Unaelewa? Yeah.
Hii inaleta picha gani kwa wale vijana ambao wanakuja wanajitafuta, wanawatafuta mablo kama nyinyi, kwa sababu sasa hivi ushajipata alafu unashindwa kumsaidia mtu ambaye anakuja?
Kushindwa kumsaidia mtu ambaye anakuja anategemea na muda. Unajua kwa mfano kama sasa hivi. Unajua sisi Busati TV huko nyuma tulikuwa tunafanya, sio kama tulikuwa hatufanyi. Tulikuwa tunafanya hizi kazi japo sio kwa ukubwa kama ambavyo tunaufanya sasa hivi. Sijui unanielewa. Tulipokuwa tunahitaji watu, wasanii wa kuja kufanya, walikuwa hawatukimbilii kwa sababu walikuwa wanaenda kuangalia pia wanakuta namba ziko ndogo na nini, na kama watapoteza muda. Sijui unanielewa. Ni wachache ambao walikuwa wanaikimbilia Busati TV ambao waliamua sasa kujitoa, au ndo die hard members wa Busati TV. Lakini sasa hivi baada ya kazi hizi kufunguka, House Girl kufanya vizuri mtaani na kazi zingine, ndipo sasa wao wanaiona kama lulu, wanataka kufanyaje, kuikimbilia. Sasa unakuta kila sehemu kunakuwa na utaratibu. Ukijaribu kuangalia sisi tuna wasanii kama 50 hivi hapa. Wasanii 50 manake kama House Girl manake ina uwezo wa kukidhi mahitaji. Sawa? Kama House Girl ina uwezo wa kukidhi mahitaji ya wasanii kutokana na watu ambao wako hapa. Sijui unanielewa? Aya, unless labda kazi zingine. Hasa mtu ambaye anataka kuja, yeye analenga kabisa anataka kuingia kwenye House Girl na sio kazi zingine. Sisi tuna channel nyingi. Tuna Busati TV, tuna Tamtam, tuna Busati Plus. Unaona? Kwa hiyo kama tuna channel nyingi, manake sasa hata zile pia zinahitaji kukuzwa. Sasa mtu ukimwambia njoo lakini utaingia kwenye channel hii, ataki, anataka aingie moja kwa moja kwenye Busati. Sasa hii Busati TV kuna watu walivuja jasho, sijui unanielewa, anza from zero, sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa wao pia kushoot the way wanavyotaka. Sijui unanielewa? Ikitokea haukuwepo wakati zinaanzishwa au wakati hustling hizo ndo zimekomaa zaidi ukaingia, basi ni riziki yako au bahati yako pia. Kwa hiyo sasa isitokee unahuzunika kwamba mimi sijashutishwa House Girl, kwamba labda sifai au labda nini. No, haiko hivyo. Lakini pia kuna muda kunakuwa na uhitaji wa cast kutoka nje ambao sisi hatuna, tunatafuta yule ambaye anafiti. Sio kila muda kwamba kunakuwa na nafasi ya mtu kwamba sasa hivi hao nataka nafasi nije kushoot huko, njoo kesho na shoot. No, haiko hivyo. Story haiandikwi hivyo. Wakati tunashoot story inakuwa tayari ishaandaliwa ya msimu mzima, kwa maana sisi tunaanza kushoot. Kwa hiyo tunaangalia pale ingizo jipya ni nani, labda Kipara Mtelezo, huyu na huyu na huyu, unaelewa? Kwa hiyo ndipo wanafanyaje, wanaingia. Yeah.
Sawa, tutoke huko tuingie kwenye connection kidogo, tupige story kidogo, tumalizie hapa kwenye connection. Connection. For first time unaitwa
Anaitwa Adamu Kibaro.
Adamu Kibalo.
Yeah.
Wewe mwanangu, connection, tunatengeneza connection afu inarushwa Azam TV. Kitu gani kilikujia kwa upande wako? Sababu ni mafanikio, ni moja ya kitu ambacho asilimia kubwa watu wengi sana napenda kuonekana kwa watu wengi tena duniani kabisa.
Mara ya kwanza napata ujumbe kuhusiana na Connection, niliitwa kama casting manager. Sikuitwa kama msanii. Nilifanya casting msimu wa kwanza wote. Baada ya hapo msimu wa pili ndipo bosi Adam Kibaro akani DM, akani text, akaniambia brother, nimekupa role kubwa sana kwenye Connection na ku trust, naamini hautaniangusha. Andaa sasa suti zako zile. Sio, unanielewa? Ya, da. Nikamshukuru sana. Nilivyomshukuru, kesho asubuhi akanipigia ndugu yangu Bwana Fadhili Maoka. Akanipigia simu ndugu yangu Bwana Fadhili Maoka. Akaniambia Fadhili ambaye ndo PM Production Manager wa Connection Series. Ambaye ndugu yangu kuna nafasi imetokea unatakiwa ufanyaje ushuti. Wakati huo jana yake nimeshachat na nani? Na Adam Kibaro. Yeah. Sasa nikaja sasa kuvuta picha kwa sababu wiki mbili za nyuma alikuwa anaangalia tamthilia ya Asiri, nilikuwa nacheza mle kama mpelelezi na nilikuwa nimevaa suti sana mle. Alikuwa akiona sini ananitumia. Ambia, hey, vipi? Hapa director ndo alikwambia ugeuke? Naambia ndio. Anacheka ha ha ha. Sasa sikujua lengo lake ni nini. Kumbe pale ndo alikuwa ananiassess kwamba huyu mtu nafaa kumpa role kubwa au sifai. Sio, unanielewa? Alipokuja kunitumia ule ujumbe ndipo sasa nikaja kurelate na yale maongezi ya wiki mbili za nyuma kwamba kumbe huyu mtu alikuwa anafikiria hiki kitu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nachoshukuru ni kwamba niseme kwamba kupitia hiyo nafasi msimu wa pili pia niliopewa sikufanikiwa kuingia kwenye ule msimu. Ya, nilikutana na changamoto ambazo ni kubwa sana zilinipelekea nisiingie kwenye ule msimu wa nilifiwa na baba yangu mzazi kabisa.
Kwako binafsi au?
Ilikuwa hivi, tunatakiwa tuanze kushuti Jumatatu. Siku ya Jumamosi usiku kuamkia Jumapili saa 6:25 usiku napokea simu kutoka kwa baba yangu mkubwa. Ambia Chiko, wewe ni mwanaume unatakiwa kujikaza. Sijui unanielewa? Jikaze kwa ujumbe huu nitakao kupatia. Mzee hatupo naye tena sasa hivi. I say,
Hiyo simu hiyo inakuwa inauma
mwili uliniingia baridi sana. Baridi sana kwa sababu ndo nilikuwa nimetoka kuandaa nguo kwa ajili ya Jumatatu, kwa sababu Jumapili nilikuwa na kimeo sehemu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nihakikishe nimeziandaa nguo zote kwa ajili ya Connection Jumatatu. Jumapili nikashuti, hata nikirudi usiku tayari nguo nimefanyaje? Nimeshaziandaa. Nimepokea ile mwili umekufa ganzi, nikiziangalia zile nguo, kifikiria mzee tayari sipo naye, machozi. Afu nilikuwa nimetoka kumtumia hela kama masaa mawili yaliyopita.
sana.
Asante sana. Nikasema no way out. Hii nafasi kama Mungu alipanga niipate nitaipata, ila kama hakupanga niipate pia it's okay. Nikasema asante Mungu kwa haya majaribu ulionipa na yapokea, kwa sababu wewe ndo kila kitu, wewe ndo unayeamua hatima ya mwanadamu yoyote katika hii dunia. Mimi nikasema hapa sasa nijipange kwa ajili ya safari, kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa ni Muislamu. Nikasema Jumapili gari ya kwanza natakiwa nipande niende Masasi nikamzike mzee. Nikampitia mdogo wangu kwa shangazi. Nzuri tulikuwa Sinza wote, mimi naishi Sinza na mdogo na shangazi pia alikuwa anaishi pale pale Sinza. Nikampitia, nikamchukua alfajiri, nikaondoka naye mpaka Masasi, nimezika, tumemaliza kuzika ile Jumapili. Tunaendelea na shughuli za msiba Jumatatu. Kuna wengine walikuwa wana taarifa ya msiba wananipigia simu. Ile wananipigia simu nikawaelezea mimi nimefiwa, samahani sikuwapa taarifa mpaka sasa hivi nipo wapi? Masasi. Nikawatumia na baadhi ya picha niko msibani, kweli wakaconfirm kwamba kweli sio mbabaifu, nimefiwa. Walinipa pole nyingi sana, lakini ambazo pia hazikusaidia kumrudisha mzee wangu wala hazikusaidia mimi kucheza ile nafasi ya Connection. Basi nilivyorudi nikaendelea na nafasi yangu ya kuwa casting manager, nikafanya casting mpaka msimu ulipoisha. Nikasema basi tena Connection sitaweza kufanyaje kucheza. Lakini Mungu alivyo mkubwa, Mungu alivyo mkubwa, ile nafasi ambayo mimi niliicheza, nilipewa, kuna mtu alipewa. Yule mtu alivyopewa ile nafasi hakufanya vizuri kama the way director alivyokuwa anahitaji. Kwa hiyo akasema kwa sababu ni mwanasheria, ile nafasi ilikuwa ni mwanasheria. Sasa kwa sababu ni mwanasheria, mtu anaweza akawa na wanasheria wengi, sio lazima awe na mmoja. Kwa hiyo huyu mtu ni bora tumrudishie yule nafasi yake, alafu huyu atulie pembeni. Nimekaa kama saa 4 hivi, nilikuwa natoka kushoot House Girl. Napigiwa simu na Project manager ambaye ni Fadhili Maoka. Ananiambia ndugu yangu uko wapi? Nikamwambia niko Sasa. Akaniambia una kazi? Nikamwambia sina. Akaniambia sasa hapo cha kufanya, chukua nguo, chukua suti kama 4 au 5. Sawa eh? Njoo ofisini hapa haraka sana. Panda pikipiki ili uwahi. Nikamwambia kuna issue gani? Akaniambia connection. Nikamuuliza nafasi gani? Kwa sababu mimi nimesha seti pia standards zangu. Sichezi kazi bora kucheza. Kuna role ambayo nikipewa ndio nafanyaje nacheza. Nafasi iwe kubwa pia. Sio sini 2 3 nimeondoka. No, nimeshavuka hizo level. Sijui unanielewa. Kwa hiyo akaniambia unaenda kucheza nafasi yako ile ile. Nikasema kweli, Mungu ni mkubwa. Akiamua riziki iwe yako, itakuwa yako tu hata iweje. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nimetoka pale nimeenda nyumbani, nimechukua nguo chap chap. Nimefika mpaka ofisini, tukakaa mezani, tukabageni, tukakubaliana tunalipana vipi na nini, nikasaini mkataba, nikaingia location kwanza kushuti kwa mara ya kwanza. Ile scene ya kwanza kabla sijashuti nilimwombea kwanza mzee wangu apumzike kwa amani. Nikamuomba pia baraka zake kwamba naianza hii kazi, naomba unibariki kijana wako. Nilishindwa kuifanya hii kazi kwa sababu ya kuja kukupumzisha mzee wangu ambaye ulinileta duniani. Sasa ile kazi ambayo nilishindwa kuifanya imerejea tena kwenye mikono yangu. Naomba baraka zako mzee wangu. Ndipo nikaanza kushuti ile kazi. Nashukuru Mungu tokea nimeanza kwenye ile kazi mpaka mwisho sasa hivi kama unafuatilia Connection utaona kwamba story imeelemea upande wangu mimi. Kila episode sasa hivi nipo. Kwa hiyo story sasa hivi ipo kwangu mimi kama Msando wakili msomi. Nashukuru Mungu Connection imenipa ukubwa maradufu ya vile ambavyo nilifanya kwenye kazi zingine za kwenye TV. Imenipa ukubwa sana, imenipa heshima, imenipa platform kubwa sana, imeniingiza kwenye mfumo wa biashara sasa hivi. Kwamba ukikaa chini ukisema unataka kufanya casting ya tamthilia yako, kama kuna nafasi inayonifaa hauwezi kusita kunipa. Ukiona inanifaa hauwezi kusita kunipa, kwa sababu nitakupa kitu chochote ambacho utahitaji. Performance nitakupa, mavazi nitakupa, kwa sababu mimi sioni hasara kugharamia sijui suti, mavazi kwa ajili ya kazi ambayo mimi mwenyewe naifanya. Kwa sababu naamini pia ni sehemu pia ya kujibrandi. Najibrandi bro, nauza jina langu, nauza nafasi yangu, nauza cast yangu. Sinyelewa. Kwa hiyo talent yangu inaenda viral. Kwa hiyo nitakapokuwa mbahiri wa kujigharamia nitakuwa sio sawa. Yeah.
Umeongea maneno mazito sana ambayo kijana ambaye anakutizama anaweza akachukua pointi zako hapo. Kuna pointi fulani hivi umeziongea. Wewe kijana ambaye unatamani sana kufanya kazi kama hizi hapa za uigizaji, labda kwa kufanya kazi chochote, ameongea maneno mazito sana. Kwa nini ulikuwa ulijiita Msando, wakili Msando?
Aha, Msando, ile script ilikuwa inatumia jina la Jeston. Sasa siwezi tena kutumia jina ambalo mtu ameshatumia. Kwa nilichokifanya nikasema hapa inabidi nitumie jina lingine. Nilipendekeza jina la Chiko. Lakini watu wakaona kama na huyu bwana vipi, mbona yeye anatumia jina lake kabisa? Haiwezekani. Watu wakaanza kuandamana pale, haiwezekani, sisi tumetumia majina mengine. Haya. Kuna mtu mmoja ambaye ni Mishi pia namshukuru kwa sababu naye alikuwa na mchango mkubwa sana kwa mimi kuipata tena hiyo nafasi ya Connection. Yeye ndo alinichagulia hili jina. Alisema na rafiki yangu mmoja anaitwa Albert Msando, ni mwanasheria mzuri sana. Kwa hiyo nitatamani sana kama utatumia Msando kuenzi juhudi na kazi zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo kama utacheza kama mwanasheria hivi, basi tumia jina la Msando. Na mimi sikupinga kwa sababu Msando namfahamu, sio kwa kumuona, lakini kazi zake zinafahamika. Nafahamu kwamba miongoni mwa wanasheria wakubwa nchini, Msando pia ni mwanasheria mkubwa. Kwa hiyo lile jina sikulipinga hata kidogo. Nikasema hili jina ndilo nitakaloondoka nalo, nitalifanyia maudambu udambu ili litaenda mjini mara mbili ya jinsi mwenyewe Msando alivyolipeleka. Yeah.
Msando hajawahi kukutafuta, kwa nini unatumia jina langu bwana na hujanicheki?
Hajawahi kunitafuta. Sasa sijajua kama anafuatilia hizi kazi zetu ambazo tunazifanya au hajawahi kufuatilia. Na huenda pia anafuatilia lakini hajajua access ya kunipata. Yeah, lakini naamini ipo siku nitakutana naye na atatambua kwamba mimi ni Msando, kwa hiyo mimi ni wajina wake, mimi ni Msando mwenzie. Yeah, na nikiwa na shida yoyote ya kisheria nitamtumia pia.
Okay. Utamtumia mwenyewe.
Nitamtumia huyo huyo Msando na nitamwambia mimi ni Msando na wewe ni Msando, hebu tupambane hii kesi iishe hapa.
Kuna watu wamedhulumu.
Na hata kwenye house girl pia nitahakikisha namtumia huyu huyu Msando mwanasheria aje kunisaidia, nihakikishe kwamba huku kama nitapelekwa mahakamani nitaenda wapi, basi nihakikishe kwamba mimi siendi jela.
Okay, sawa. Kwenye TV umetoa series tofauti tofauti, umefanya series tofauti tofauti, umesema na series pia. Na kwa nini Connection imekupa jina kubwa tofauti na series ya Siri?
Siri nimecheza misimu miwili, msimu wa 3 na msimu wa 4. Siri niliingia kama underdog, kwa maana kwamba niliingia kwa ajili ya kazi tu maalum, kama the way Kipala Mtelezo alivyoingia humu kama askari mpelelezi. Kwa hiyo the way ambavyo yeye amecheza huku na mimi ndo nilicheza kama vile kule. Haikunipa jina kubwa sana kwa sababu kwanza sikucheza sini nyingi sana tofauti na hii. Connection imenipa jina kubwa kwa maana ya kwamba mimi niliingia moja kwa moja kwenye story. Yani mwandishi aliniona kwa mfumo wa matukio ambayo alinitengenezea, yalikuwa yananigusa moja kwa moja. Ni matukio yale ambayo kama kweli unaifuatilia, yani ukiambiwa taja wahusika kwenye Connection, hautaweza kuniacha kutokana na matukio ambayo mwandishi aliniundia. Yeah.
Sawa, bwana, mimi sina la ziada. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama, wana Busati TV ambao wanakuangalia mara nyingi wanakufahamu kama Chiko, lakini pia kwenye Connection wanakufahamu kama Wakili Msando, wakili msomi, wakili mwenyewe ambaye unatembea na makablasha. Bila kutembea na makablasha hujajiita wakili.
Yeah, ni kweli. Oh, nipende kuwashukuru mashabiki zetu, mashabiki wa Chiko, mashabiki wa Msando, mashabiki wa Busati TV, mashabiki wa House Girl na mashabiki wote ambao mnatazama na kutufuatilia, na mashabiki pia wa Maks Media. Nipende tu kuambia kwamba haijaisha mpaka iishe. Sijui unanielewa, nikiwa na maana kwamba wengi wanaamini House Girl imeisha, lakini mimi niwaambie kwamba House Girl haijaisha, ndio kwanza kama inaanza episode 1 msimu wa kwanza. Tupo msimu wa 4 sasa hivi, tunaenda kuanza very soon, tumesha shuti. Sio kwamba labda ni malikauli kwamba hatujashuti, tumesha shuti, na kama tumesha shuti basi wewe unachotakiwa kufanya ni kubonyeza tu notification kwamba tutakapo upload Busati TV, uwe attention, uwe wa kwanza kupata ujumbe au taarifa kwamba House Girl msimu wa 4 episode 1 imeshaanza. Sijui unaelewa? Lakini pia naamini una majirani zako ambao hawana let's say simu sasa hivi, wanategemea kwenda kwenye ma library na maflash na nini. Waambie kwamba haijaisha mpaka iishe. Sijui unanielewa? Matukio ambayo umeyaona kwenye msimu wa kwanza, wa pili na wa tatu, yote hayo ni cha mtoto. Balaa ni kwenye huu msimu wa 4. Kama nilikuwa na roho mbaya, msimu wa 4 ni hatari. Sijui unanielewa?
Bwana, mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na blaza yetu hapa Chiko, au sio bwana? Connection anaitwa Wakili Msando, Wakili Msomi, au sio bwana? Yes, hii ni Maks Media.